الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya, kikao chetu cha mwisho tulianza kumzungumzia Nabiiullah Hud alayhi salatu wassalam, na katika kuwataja mitume wa Allah min babil faida, mara nyingine mtasikia akitajwa mtume katika mitume wa Allah watasema alayhi salam, lakini akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusema alayhi salatu wassalam. Yajuzu kwa mitume wote wa Allah unapowataja kusema alayhi salatu wassalam. Kadhalika yajuzu kwa mitume wote ambao si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiwataja kusema alayhi salam, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usema alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Taasub kwa mtume wetu? La, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutuelekeza sisi katika kumsalia, akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Akakusanya baina sala na salamu. Lakini alipowataja mitume wengine, kama ukisoma katika sura As-Saffat, kila Allah anapoeleza kisa cha mtume asema salamun ala nuhin fil alamin, akusema salatu wassalam, sio salamun ala Ibrahim, salamun ala Ilyasin. Kadhalika alipowakusanya mitume wote akasema subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, akasema wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa ulama wataja hapa faida kwa mitume wengine ukiwataja yajuzu kusema alayhi salam, sababu ndivyo ilivyokuja katika Qur'an, na ukisema alayhi salatu wassalam jaiz pia, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitajwa hapa tutakusanya baina sala na salamu, sema alayhi salatu wassalam, kwa sababu Allah alivyotuamrisha kumsalia Mtume sallam asema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Tayeb, hii ni faida imenijia kwa nini watanabaishi. Hud alayhi salatu wassalam ambaye tulianza utangulizi kumzungumzia, na leo biidhnillah taala tutaanza na kuzungumzia al-asalib ad-da'awiyya التي استخدمها هود عليه السلام مع قومه، أسلوب ودعوة aliyotumia Hud alayhi salatu wassalam kulingania watu wake. Awalan, uslubu ar-rifqi wal-lin, kama tulivyotaja kwa Nuh alayhi salatu wassalam kuwa mitume wa Allah asl katika da'wa yao walikuwa wakilingania kwa upole na wakilingania kwa utulivu sana, hata baada ya kukosewa heshima na watu wao pia walikuwa wakiwalingania kwa upole. Fanajidu anna qaumahu ittahamuhu bis-safa. Ukitizama katika Qur'an utakuta kuwa Hud alayhi salam watu wake walifikia mpaka kumtuhumu kuwa ni mpumbavu, safihi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala anhum, Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza wale wakubwa wanaoregelewa katika kabila lake, Qala almala'u alladhina kafaru min qaumihi, akasema wale watukufu wa wale waliokufuru katika kaumu yake na jamaa zake, inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min alkadhibin, sisi twakuona ewe Hud umo katika upumbavu, na hakika sisi tunakufikiria wewe ni katika waongo. Haya ni majawabu waliompa watu wake. Yani Hud awalingania katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wamuita mpumbavu, muongo. Jawabu lake lilikuwa ni lipi? Qala Hud akawajibu, ya qaumi. Na hapa kutumia neno ya qaumi fiha talattufun wa tawaddud, ni upole ndani yake, kuwa ana mahaba juu yao waongoke. Qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin, enyi watu wangu, mimi sina upumbavu wala mimi sina usafii, lakini mimi ni mtume niliyotoka kwa Mola wa viumbe vyote, Allah subhanahu wa ta'ala amenitumiliza. Kwa tuona hapa kuwa hakuwajibu kwa kumuita safihi akawaita kwa vile vile, alitumia upole sana katika kuwalingania watu wake, na hivi ndivyo walivyokuwa mitume wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kuhusu mitume, bali wanaovioni wengine wakasema bali hili lilimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud yaqul kaanni anzuru ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyan min al-anbiya qad darabahu qaumuhu faadmawhu fahuwa yamsahu ad-dama an wajhihi wa yaqul Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ni mtume wallah. Ibn Mas'ud asema kana kwamba namuona mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza na kusimulia mtume katika mitume wa Allah amepigwa na watu wake, awalingania wao wakampiga mpaka wakampasua kichwa chake, akawa afuta damu katika uso wake, damu ya mwagika, kisha iwasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola wangu wasamehe jamaa zangu, hawajui kile wanachokifanya. Kama wangelijua mimi ni mtume wa Allah wasingenifanyia hivi. Na hili ndio lilompata Mtume sallam alipokuwa wapi? Taif. Alipokwenda Taif wakamkataa, wakamsalitishia masafihi katika wao na watoto, wakampiga kwa mawe Mtume sallam. Hebu wewe fikiria atakuwa ahisi vipi Mtume sallam amekuja na haki kuwalingania katika haki, kisha kurudishwa kwake arudishwa kwa mawe, apigwa mpaka atokwa na damu. Na hadith thabit kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa malakul jibal, malaika wa majabali, akamwambia ya Rasulullah, in shi'ta, ukiwa utataka, an utabbiqa alaihim al-akhshabain, nitachukua majabali mawili niwapandikize katikati yao hawa watu, niwakamue kama makofi vile, niwaue wote hao, niwamalize, niwaangamize. Amri ni yako, Allah nituma uniamrishe unavyotaka. Ukitaka nitashika majabali mawili niwatie katikati au niwakamue pale niwamalize. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la, usifanye hivyo, la'alla Allah an yukhrija min sulbihim man ya'budu Allah subhanahu wa ta'ala, huenda Allah akatoa katika migongo yao kizazi ambacho watakuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kipindi Taif ikawa ni katika nchi za Waislamu kama alivyotarajia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huu ni uslub ambao mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam walianza kuwalingania watu wao na uslubu huu. Kadhalika uslubu an-nush wa tawjih, uslubu wa kuwatakia khair na nasaha na kuwaelekeza. Faqala uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin, Na wafikishieni nyinyi risala, ujumbe wa Mola wangu, na mimi kwenu nyinyi ni mwenye kukunasihini tena mwaminifu. Habari ninazowaambia hazina shaka ndani yake. Kwa alikuwa awapendea kheri watu wake, na hivi ndivyo walivyokuwa mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam, kuwa wawatakia watu kheri, wawatakia watu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Hud alayhi salatu wassalam katika uslub ambao aliutumia kwa watu wake ni kuwakumbusha fadhila na neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Na siku zote nafsi imeumbwa kumshukuru yule ambaye amfanyia fadhila, isipokuwa yule asiyejua fadhila. Lakini kila anayefahamu fadhila na ni mtu wa fadhila, yule anayemfadhili humshukuru na akawa katika hali nzuri naye. Na ndio maana sisi tukumbushwa kila wakati neema za Allah. Angalia katika adhkaru sabah wal masa, dhikri nyingi Mtume sallama pale amezitaja akukumbusha neema za Allah. Abu laka bi ni'matika alayya, Allahumma ma an'amta alayya, au Allahumma ma an'amta bi dhikr moja sema au ahada min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka ash-shukr. Wakumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ma an'amta bi min ni'am, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak, jazakallahu khair, falaka alhamdu wa laka ash-shukr. Hii ni dhikr ambayo Mtume sallam ametufundisha, ndani yake ya kutukumbusha nini? Yatukumbusha sisi neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Asubuhi na jioni wasema Allahumma ma amsa bi min ni'matin au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Asubuhi na jioni. Na nyingi nyingi katika adhkar utakuta ndani yake za kukumbusha wewe neema za Allah. Kwa nini? Kwa sababu mja akikumbuka neema za Allah juu yake yampelekea yeye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na yamuelekeza yeye katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asimshirikishe na chochote. Na ndio ukaona mitume wa Allah katika uslubu walikuwa wakiutumia, walikuwa wakiwakumbusha watu neema za Allah juu yao. Na katika neema ambazo Hud alayhi salatu wassalam aliwakumbusha watu wake, aliwaambia wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi nuhin wazadakum fil khalqi basta. Kisha akawakumbusha, nakumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuneemesheni nyinyi kwa kukufanyeni mshike pahala pa kaumu ya Nuh alayhi salatu wassalam, sababu walipoangamizwa watu wa Nuh wakaja wao watu wa Hud. Tena akakuzidishieni katika umbo, wazadakum fil khalqi basta, sababu hao watu Allah aliwapa miili mikubwa sana, walikuwa na nguvu sana. Na ndiyo maana katika yale yaliyowaghuri ni hii neema Allah aliyowapa, sababu hawakuirudisha neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona ni wao kwa uwerevu wao, wakawa wajipiga kifua wakisema nini? Man ashaddu minna quwwa, ni nani ana nguvu kama sisi? Sababu walikuwa ni amalika, Kiingereza wasema giant, jitu kubwa kweli kweli, kiumbe kikubwa kabisa. Allah amewapa miili namna ile, akawakumbusha pia hii ni neema, wazadakum fil khalqi basta. Kisha akasema fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, basi zikumbukeni neema za Allah juu yenu ili mpate kufanikiwa. Na hii kuna siri kubwa katika kuwakumbusha neema, kwa sababu ukiwakumbusha watu neema za Allah, bila shaka aliyekuneemesha utaelekea kwake, so fadhila zote zatoka kwake. Na hivi hivi mitume wengi wa Allah walikuwa wakiwakumbusha watu wao neema za Allah juu yao. Kadhalika الترغيب بالخير عن طريق الاستغفار والتوبة. Katika yale ambayo Hud alayhi salatu wassalam Aliwakumbusha watu wake ni kuwahimiza katika khairi kwa kuelekeza katika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala عن هود عليه الصلاة والسلام أنه قال لقومه ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه, na enyi watu wangu muombeni msamaha Mola wenu kisha mtubie kwake yeye. Tizama, hakuwalingania yeye katika nafsi yake, awalingania yeye kwa Allah, aliwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawaambia yursilis samaa alaykum midrara, atakuleteeni mawingu yenye kunyesha mvua ya kumiminika. Wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na atakuzidishieni nguvu juu ya nguvu mlizo nazo. Wala tatawallaw mujrimin, wala msigeuke mkawa waovu. Muombeni maghfira Allah na mtubie kwa Allah. Na baadhi ya maulama hapa wakatoa faida kwa istighfar yazidisha nguvu kwa mtu, sababu hapa Hud akamwambia wayazidukum quwwatan ila quwwatikum. Kwa hivyo si juisi ya tende peke yake. Kuna watu wafikiria juisi ya tende tu peke yake na hapa na nini, na maziwa ya ngamia. Pia istighfar. Ukileta istighfar kwa wingi nguvu zako zitarudi na ziada, kama alivyosema Hud alayhi salam kwamba wayazidukum quwwatan ila quwwatikum. Na nguvu si zile peke yake. Watu wengine hufikiria nguvu ni zile peke yake. Nguvu ziko nyingi. Uwe na nguvu uweze kutembea, uwe na nguvu uweze kufanya ibada, uwe na nguvu nyingi. Hizi nguvu ukizitaka kikweli, basi kithirisha kuleta nini? Istighfar. Istighfar kwa wingi. Ewe tazama Nuh alayhi salam pia ametumia hii njia. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kisha yursilis samaa alaykum midrara, kama vile alivyosema Hud. Wayumdidkum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Kwa ndani ya istighfar ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakufungulia katika kila jambo lako, akusaidishie. Kama ni mvua ataiteremsha, kama ni watoto atakupa, kama ni mabustani na mashamba kunawiri kwa istighfar. So unaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidishia mambo yako. Kwa huu pia ni uslubu ambao aliutumia Hud alayhi salatu wassalam. Kadhalika uslubu tarhib. Miongoni mwa uslub aliutumia Hud alayhi salatu wassalam ni uslub wa kuwatishia pia watu wake, kuwatishia kutokamana na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na madhara yatakayopatikana ndani yake. Qala ta'ala, qala qad waqa'a alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab. Baada ya wao kumwambia Hud, qalu ajitana lina'budu Allah wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu abauna, watu wake wamwambia umetujilia ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walielewa kuwa da'wa yake ni kuwa waabudu Allah subhanahu, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wawache vyote wanavyoabudu pasi na Allah. Kwa hiyo tuache kuyaabudu miungu ambao baba zetu walikuwa wakiwaabudu. Fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, hebu tuletee hiyo adhabu na utuahidi ikiwa wewe ni mkweli. Omba adhabu. Hud akawaambia qala qad waqa'a alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab, bila shaka adhabu na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zimekwisha kukuangukieni nyinyi. Khalas, Allah amewaghadhibikia kwa akawatishia. Atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan, nabishana na mimi kwa ajili ya majina tu mliyoyaita nyinyi na baba zenu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha uthibitisho wowote wa hiyo shirki mnaoifanya. Fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin, basi ngojeni Mimi pia ni pamoja na nyinyi katika kungoja hiyo adhabu itakapoteremkia. Na huu ni uslubu wa kuwatisha kwa ule uovu waliokuwa nao. Kwa hivyo akawatishia alayhi salam sababu ya uovu waliokuwa nao. Majina ya miungu wanaoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama mfano wa Lata na Uzza na Manata walivyokuwa Makuraish wakiwaita Hubal, haya wameyatunga wao. Allah subhanahu wa ta'ala hajateremsha chochote katika kuambia kuwa hawa ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akatumia huu uslub pia katika kuwatishia jamaa zake ili huenda wakarudi nyuma. Kadhalika katika uslub ambao ameutumia Hud alayhi salatu wassalam ni uslubu tahaddi, uslubu wa kuwapa challenge jamaa zake. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza tukio hili asema, Hud aliwaambia watu wake, inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Hud akawaambia, qala inni ushhidu Allah, hakika mimi namshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala, washhadu, na nyinyi pia shuhudieni, anni bari'un mimma tushrikuna min duni, ya kwamba mimi najitenga mbali na hao mnaowafanya washirika pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, mkamwacha yeye Allah subhanahu wa ta'ala kumwabudu, mkaabudu hao washirika. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun, basi nyote nyinyi nipangieni mimi vitimbi, kisha msinipe muula, muniangamize ikiwa mwaweza. Ikiwa mwaweza niangamizeni. Nafikiri mwakumbuka hivi ndivyo Nuh alivyowaambia pia jamaa zake. Kwa hiyo akawapa hii challenge, na hii yaonyesha namna mitume wa Allah walivyokuwa wakimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni mfano mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hao ndio Allah aliyowaongoza, basi kwa huo uongofu Allah alioongoza nao wewe iga, waige wao, kuwa kama wao. Na sisi kama umma tuliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna mfano mzuri kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kwa mitume wa Allah ambao ameamrishwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwaiga na kuwa kama mfano wao. Ikiwa wewe ni mlinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, tarajia hii mitihani ambayo imewapata mitume wa Allah mfano wake. Huwezi kupata mtihani kama mitume wa Allah, huwezi kustahimili wewe. Hatuwezi kustahimili. Lakini usitarajie kuwa katika njia ya da'wa kuwa itakuwa ni njia sahali. La, utapata pingamizi nyingi sana. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura. Kwa ikiwa mitume wa Allah walikuwa na maadui, basi wale wanaolingania katika da'wa ya mitume wa Allah hivyo hivyo watakuwa na maadui. Lakini kinachompasa mlinganizi ni kuwa mambo yake yote amwegemezee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwache Allah subhanahu wa ta'ala atakusimamia mambo yako. Wala hakuna yeyote anayeweza kukupata na madhara yoyote isipokuwa yale ambayo Allah amekuandikia. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Ibn Abbas, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, na upande wa pili ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Umma mzima insuhum wa jinnuhum wakakusanyika wote ili kukudhuru wewe na chochote, wallahi hawezi kukudhuru isipokuwa kwa madhara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka ya kupata atakupata. Hakuna uwezo kuzuia madhara ambayo Allah ametaka ya kupata. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. Watu wangapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatakia khairi, watu wakaenda mbio sana ili ile khairi asipate, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamfikishia ile khairi, hakuna anayeweza kuizuia. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Na hii ni aqida atakikana muislamu awe nayo. Usiogope watu wa batil, sababu watu wa batil labda wana hiki wana kile, usiogope hilo wala usijali maadamu wewe katika haki. Simama katika haki, hakita kupata isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia katika chochote kwenye maisha yako. Hakuna chochote cha kupata isipokuwa Allah alichokuandikia. Kwa kisa nitamalizia hapa kisa cha Hud alayhi salatu wassalam na watu wake, ni kama kimefanana na visa au na kisa cha mtume aliyemtangulia kabla yake ambaye ni Nuh alayhi salatu wassalam. Ukiangalia utakuta kuwa kumefanana sana baina ya mitume wa Allah walipokuwa wakilingania na majawabu wanayoyapata kwa jamaa zao. Na ndio utakuta katika Qur'an wakati mwingine Allah akizungumza kuhusu mitume na jamaa zao azungumza kwa ujumla bila ya kutaja hata jina la yule mtume na majawabu waliokuwa wakiwapa wale watu wao. Kama ukiangalia katika sura Ibrahim utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu hao watu waovu, waqala alladhina kafaru lirusulihim lanukhrijannakum min ardina au lata'udunna fi millatina faawha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin walanuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Hapa Allah amezungumza kwa ujumla kwa sababu huu ndio uslubu ambao kila wapinzani wa mitume walikuwa wakiutumia dhidi ya mitume wao, na uslubu wa mitume wa Allah ni ule ule katika kuwalingania jamaa zao. Ukimwangalia Nuh, uslubu ni ule ule, hakuna kubahatisha eti Nuh amelingania katika tauhid ikawa watu wake hawakukubali, kwa hivyo Hud huyu asilinganie katika tauhid, yeye alinganie katika nini, jambo fulani hivi. Aje mtume huyu, aje mtume mwingine, aje mwingine, wote da'wa yao ni moja. Na Allah akaizungumza pia kwa ujumla, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mitume wote walikuwa wakilingania katika tauhid na kuwakataza watu wao kutokamana na shirki. Kwa ni kisa cha da'wa kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ad-da'watu ila tauhidillah. Kadhalika kisa cha Hud alayhi salatu wassalam kama tulivyotaja chaonyesha kuwa watu wa jahiliya uslubu wao ni ule ule mmoja, haubadiliki. Vile vile walivyomjibu watu wa Nuh ndio majawabu waliotoa watu wa Hud kwa Hud, na mpaka kufika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale yale ndiyo majawabu waliozungumza Makuraish kumjibu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah hili pia akalizungumza kwa ujumla kuwa hivyo ndivyo ilivyo, hakuna mtume yoyote anayemtumiliza Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa jawabu la watu wake itakuwa sahirun au majnun, tahakkum, istihza. Kadhalika ma arsalna min qablika min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Allah sema atawasaw bi, wamehusiana wa ni kama ambaye hawa wamehusia hawa, hawa wamehusia hawa, lakini ndivyo ilivyo. Na ndio maana al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah akaandika kitabu kizuri sana chaitwa Masailul Jahiliya. Masailul Jahiliya, ukisoma kitabu wallahi tara ajaban, na ile ilmu ambayo Allah amempa huyu bwana rahimahullah. Pamoja na kuwa yule mmoja khurafi asema kuwa Muhammad Abdul Wahhab hakusoma, hata mimi nasoma kuliko yeye. Kisha wale makhurafi wacheka, ona wazimwe, yani wewe wazungumza uongo wa wazi, uongo wa wazi wazi. Na jamaa zake wacheka wafurahi kwa Muhammad Abdul Wahhab alikuwa hana elimu.
Si basi mtoe kitabu kimoja mkirudi, badala ya kumsingizia uongo. Chukueni al-usul thalatha kisha mtuambie hapa nsema uongo hapa, hii ya khalifu Qur'an. Tena na iwe hivyo, si kwa fikra zenu, sababu hawa pia utafsiri Qur'an wanavyotaka wao, si tafsiri ambayo waitaja wana wa vioni. Vile anavyofikiria yeye ndio tafsiri, basi ataweka tu. Na mfano wa haya yako mengi sana. Almuhim, ameandika kitabu chaitwa Masailul Jahiliya. Masailul Jahiliya nini? Al-Imam al-Mujaddid amechukua yale mambo aliyokuwa nao watu wa kijahilia, kisha akayakusanya pale, kayaandika katika sehemu moja. Ukisoma yale Masailul Jahiliya utakuta kuwa katika kila asri wale watu wanaosimama katika batil vile vile wanavyofanya ndivyo walivyofanya umma wote waliopita huko nyuma. Hakuna tofauti kabisa, binadamu ni wale wale tu. Ukisimama katika haki utakuwa yule yule kama mtu wa haki aliyepita, na ukisimama katika batil hakuna jipya utakuja nalo wewe. Hakuna jipya wewe utakuja nalo katika batil ambao kuna watu kule nyuma hawakukutangulia. Na ndio maana katika hii aya Allah akasema atawasau bih, hawa jamaa wamehusiana. Kwani halikuwa jawabu la wote waliopita katika umma waliopita, inna wajadna abaana kadhalika yafalun, sisi tumepata baba zetu hivi. Leo hata katika wale ambao wamepotea njia katika Uislamu, lau kama utawaambia kuwa kitendo fulani hiki hakifai katika dini, si sawa, akwambia si sawa, baba zetu sisi tuliwapata katika hali kama hii, waje kutuambia wewe wajuzi kwa hii si sawa. Ndiyo ni uslubu ambao watumika na wote wanaokhalifu mitume wa Allah alayhi salatu wasalam, na wote wanaokhalifu haki. Almuhim, huu ni uslub aliotumia Hud alayhi salatu wassalam, au uslub mbalimbali, njia mbalimbali alizotumia katika kuwalingania watu wake. Huenda wakafahamu wakarudi nyuma, lakini je, ilikuwa hivyo? La, haikuwa hivyo, bali jawabu ilikuwa fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Watuambia kuna adhabu, hebu ilete hiyo adhabu, tutaka kuiona sisi adhabu ikiwa wewe ni mkweli. Waliadhibiwa vipi? Insha Allah taala ile tutakuja kuzungumzia biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.